Nairobi.
Tukirudilia taarifa yetu ya kwanza ni kwamba runinga ya KTN inaripoti kuwa uhakika kuwa mswada wa kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani umekamilika na kinachosubiriwa sasa ni kuwasilishwa bungeni. Hata hivyo, kinachochelewesha mswada huo kufika bungeni ni kuwa hakuna mbunge yoyote ambaye yuko tayari kuwasilisha. Ingawa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasemekana kufanya mkutano na mawakili wake tayari kujiandaa iwapo mswada huo utafikishwa bungeni. Mwanahabari wa taarifa kutoka bungeni Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Ni dhahiri kuwa huenda ikawa ni muda tu na wala si iwapo kwa mswada wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani.
Kama hamtaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie.
Ulingo wa siasa ukishamiri nipe nikupe ya wanasiasa kuhusu kung'atuliwa kwa Gachagua.
Ati wabunge wananiuzia uoga, ati watanifukuza kwa kazi. Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu na kuomba hii serikali usiharibu.
Lakini KTN imebaini kuwa mswada huo u tayari kufikishwa katika bunge la kitaifa na kuwa tayari baadhi ya wabunge wametia sahihi mswada huo. Kulingana na taarifa ni kuwa Gachagua anakabiliwa na tuhuma za kutotii na kufuata maagizo, utovu wa nidhamu mkubwa, kutomheshimu Rais William Ruto na kuleta migawanyiko serikalini na vile vile nchini. Hata hivyo, Gachagua anaweza akapumua kwa sasa, kwani ripoti zinaarifu kuwa wengi wa wabunge haswa wa Mlima Kenya wanauoga wa kufikisha mswada huo bungeni. Lakini baadhi ya wabunge haswa wa ODM wanasemekana kuwa na msukumo wa kumuondoa naibu rais na wawili ambao wamo kwenye uongozi wa bunge wakijitolea kuleta mswada huo. Naibu Spika Gladys Boss kwa upande wake amesisitiza yuko tayari kumpigania Rais Ruto.
We will send you home or you resign by yourself.
KTN pia imebaini kuwa Gachagua na wandani wake walifanya mkutano usiku wa Jumanne pamoja na mawakili wake tayari kwa lolote lile iwapo mswada huo utafikishwa, huku wandani wa Rais Ruto nao wakifanya mkutano kwenye hoteli moja hapa jijini Nairobi wakijiandaa kwa mswada huo. Baadhi ya wabunge wamemtaka naibu rais kusuluhisha tofauti zao na Rais Ruto.
Iron out your issues because we don't want to see a situation that is going to degenerate into chaos and anarchy. We are asking you to work together and make sure that you are delivering.
Gachagua ana imani rais atasimamisha mawimbi haya ya kisiasa. Daniel Kariuki, KTN News.